Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi changu cha pili, kipindi kinachoongelea kuhusu habari ya Uroma na Ukatoliki. Lakini leo tutajifunza kuhusu habari ya maana ya Rozari pamoja na mapokeo ya kipagani ambayo ni mifumo ambayo inatumika katika kanisa la Kikatoliki. Kama kawaida, majina yangu naitwa Joseph Msagasa, ni daktari wa binadamu, lakini pia nina elimu ya shahada nyingine ya theolojia, maendeleo ya jamii pamoja na uongozi. Hivyo leo pia tunaendelea na kipindi chetu ambacho ni part 2 ya kutoka kipindi kile cha kwanza cha kuhusu Roma na Ukatoliki. Kwa leo tutaongelea kuhusu habari ya Rozari na mapokeo ya kipagani, ya kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza Rozari imeanzishwa mwaka gani na ilianzaanzaje? Je, alianzisha Yesu Kristo au nani alianzisha Rozari hiyo? Kimsingi Rozari imeingia kanisani kati ya mwaka 1170 hadi mwaka 1221. Rozari haipo kibiblia. Rozari haipo kibiblia, bali ni mambo yaliyofanyika kwa mila na desturi za Kirumi na kisha kuenea duniani, kwa kuwa mataifa mengi yalikuwa yakitawaliwa na dola la Rumi. Kwa utamaduni wa Ulaya, Rozari ilikuwa ni desturi ya wapagani wa huko, ambapo wapenzi walipeana maua. Narudia, kwa utamaduni wa Ulaya, Rozari ilikuwa desturi ya wapagani wa huko Ulaya ambapo wapenzi walipeana maua. Na maana ya neno Rozari inamaanisha bustani ya waridi. Narudia, maana ya neno Rozari inamaanisha bustani ya waridi. Rozari iliingia kanisani kwa lengo la kumuinua Mungu mke, ambapo Rozari hiyo imekuwa ikiboreshwa mwaka hadi mwaka. Kitabu cha Kutoka 3 kinasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kutoka 3 ile mstari wa 5 inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikiliza hii hoja ya kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 5 kinaongelea kuhusu ambavyo Mungu anachukizwa na matendo ya sanamu. Mungu anachukizwa na matendo ya sanamu. Mungu anachukizwa sana kuhusiana na habari nzima ya kuabudu miungu. Kwa hivyo Mungu huwalaani watu hao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao. Kwa sababu unapoenda kuabudu miungu wengine, maana yake Mungu halisi unamchukia. Kwa hiyo Mungu huwalaani kizazi cha tatu hata cha nne. Kwa hiyo kama wewe ulizaliwa katika familia ya Kikatoliki na ukakuta babu yako alikuwa akisali katika kanisa la Kikatoliki, kwa maana la Kirumi, kanisa la Kirumi, ambako ndiko kuna ibada za sanamu kwa wingi sana, basi utajikuta na wewe mjukuu unaendelea kuabudu katika kanisa hilo, na hata watoto wako, hata kizazi cha tatu na cha nne mtaendelea kuabudu huko, kwa sababu laana ya Mungu ikishampiga mzazi, basi itakwenda hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa wale wote ambao wanaisali katika ibada hizo, utakuta babu alikuwa Mkatoliki, mama akawa Mkatoliki, baba Mkatoliki, watoto Wakatoliki, mpaka wejukuu, kwa sababu ni laana ambayo Mungu amewapiga watu hawa katika kizazi chao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao Mungu. Unapoabudu sanamu, akili yako haiwezi kukaa katika hali ya ufahamu mzuri. Badala yake utaendelea kuabudu siku na baada ya siku, na hata kizazi chako kitaendelea kuabudu katika mazingira hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunafundishana hapa ili tuweze kung'amua, kwa sababu tukumbuke hizi dini zimeletwa na wazungu. Lengo lao hasa la kuleta dini hizi ni nini katika dunia yetu hii ya Afrika? Lazima tujifunze, na kama tunajifunza basi tusijifunze katika hali ya kubishana, bali tujifunze katika hali ya kuelewana. Na ukiangalia hapo tumesema Rozari imekuja Hiyo miaka ya 1170 hadi kufikia mwaka 1221. Kwa hiyo hawa watu kabla ya hapo rozari mbona haikuingizwa kanisani? Kwa nini ije katika umri wa miaka hiyo? Ina maana haya ni mapokeo na mafundisho ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakumbuka baada ya Bikira Maria, huyo anamuita Bikira Maria kuwatokea wale watoto wa Fatima. Aliwaahidi wale watoto. Aliwaahidi wale watoto kwamba wale watoto wengine watakufa. Ni hivi karibuni watakufa, na wale watoto walikufa, walipishana miaka miwili miwili wakafa. Aliyebaki ni yule mtoto mmoja ambaye aliishi kwa maisha marefu na akawa mtu mzima, amefariki miaka hivi karibuni. Lakini wale watoto aliwatabiria kifo wale watoto, na walikufa wale watoto wawili, walikufa. Na anasema yeye ni mama wa Mungu, kitu ambacho Biblia haitamki hata kidogo. Kwa hiyo kama wewe unafanya biashara ya kuabudu katika makanisa ambayo yanaabudu sanamu au makanisa yoyote ya jinsi hiyo yanayomchukiza Mungu, basi utajikuta kizazi chako kinaendelea kukaa humo siku baada ya siku bila kuamka, na hata ukienda kuwaamsha hawezi kuamka kwa sababu wanaamini hii ni dini ya babu yetu. Lakini babu alipigwa laana akajikuta amelaani kizazi chake chote, na hivyo kujikuta watu wote familia nzima wanaangukia katika ibada ya Kikatoliki, ibada ya Kirumi, ibada ya mila na desturi za Warumi ambazo tuliletewa sisi wa Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sura ya rozari unayoona sasa hivi ni mchakato wa miaka kadhaa iliyopita. Ni zaidi ya karne 7 mchakato uko unafanyika. Kwa hiyo rozari ya mwanzo kabisa haikuwa na sura hii tunayoona sasa hivi. Na ukiangalia rozari jinsi ilivyo na ile tasbihi ya Waislamu vinaoana kabisa, tofauti yake tu kwamba tasbihi haijawekewa ile picha ya Yesu pale katikati au ya Bikira Maria pale katikati, haijawekewa na ule msalaba, lakini yale makorokoro yaliyoko pale yote yale yanawiana kabisa katika hali ya usawa. Umeelewa? Kwa hiyo mambo haya ndugu zangu ni mambo ya mapokeo. Tujiepushe na ibada za sanamu na kutumainia miungu na kutumainia vitu ambavyo tumevichonga sisi wenyewe kana kwamba ndio vinatupatia mawasiliano na Mungu wetu. Mtakatifu Dominiki ambaye wao wanamuita kwamba ni mtakatifu, walimuita Mtakatifu Dominiki, ambaye kwa mujibu wa historia ndiye anayetajwa kama mwanzilishi wa rozari. Yeye mwenyewe hakuwahi kusema au kuandika mahali popote kuwa ametokewa na Bikira Maria. Unaona, huyo wanamuita Mtakatifu Dominiki. Tumeshasema hawa watu wanaita watu watakatifu, lakini huyo mtakatifu anaitwa Dominiki hakuweza kusema kwamba kuna siku alitokewa na Bikira Maria, wala hakuwahi kuandika popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo rozari hii imeendelea kuingia kanisani na hatimaye ikawa imeshika mizizi na kuota, na hivyo sasa rozari na kanisa vimeendelea kuwa na mahusiano sawia. Badala ya kuwasisitiza waumini wampende Yesu Kristo, waumini hukaziwa zaidi sana kumpenda Maria. Mfano, Padri Pio anasema mpende Bikira Maria sana kwa kusali na kufunga. Bikira Maria anahitajika. Huyu Padri Pio ndio yule padri aliyefariki hivi karibuni, aliyekuwa na vidonda visivyotoa harufu. Kwa ile miujiza ya kuwa na vidonda vya muda mwingi, havitoe harufu wala havimfanyi akaugulia, basi Wakatoliki waliendelea kuamini kwamba Yesu Kristo anatenda miujiza kupitia huyo Padri Pio. Na ukiangalia makanisa mengi ya Roman Katoliki yamejengewa vijumba pembeni, yani kuna kanisa hapo lakini pembeni kuna vijumba ambavyo wanasema ni nyumba ya Bikira Maria. Kwa hiyo watu wanaingia mle kabla hawajaingia kanisani, wengi baadhi yao wanaingia mle kwanza kumwomba Bikira Maria ndio wanaingia kanisani. Kwa hiyo Yesu anafuata baada ya Bikira Maria kwa sababu anasema ni mama wa Mungu. Na wanadai kwamba ukimwomba yule mama anaenda kumshawishi Yesu, anakubali kukusamehe wewe dhambi zako kwa sababu yule ni mama yake, hawezi kumkatalia jambo. Unaona sasa? Kwa hiyo wamejenga kanisa na kanisa jingine dogo, kwamba kuna kichumba pale unaingia na humo ndani kuna sanamu ya Bikira Maria na mambo mengine, basi unapiga magoti mle unamwomba yule mama mpaka anakuonea huruma, anakubariki, sijui anakusamehe, sijui, lakini hiyo ndio hali ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujiepushe na ibada ambazo msingi wake kimsingi hatuujui kwa kina, na unapaswa kuuliza msingi wa imani ya kanisa ulilomo au msingi wa imani ya kanisa ambalo unakwenda kulisali kwalo, ili uweze kujua kama uko kwenye njia sahihi au njia iliyopotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 37 inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote.
Sawa? Na kwa nguvu zako zote. Biblia inasema hivyo, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Biblia inasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo sisi huku kwenye kanisa letu hilo tunalolisema hapo sasa, inaonekana tunasisitiza zaidi kumpenda Bikira Maria. Tumpende Bikira Maria. Lakini Biblia inakataa, inasema umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Umpende Bwana Mungu wako. Na ukimpenda Bwana Mungu basi mambo yanakaa sawa. Walimu wa Kikatoliki wanaelewa kabisa kwamba rozari haipo kwa kusudi lingine zaidi ya kumuinua Mungu mke. Wanaelewa wale watu. Ila watu wa chini hawaelewi kinachoendelea, wanaona tu ni iko kawaida tu. Lakini mimi nawasisitiza sasa kwamba hebu mwanze kutafakari na kuwauliza viongozi wenu kuhusu habari ya historia ya rozari. Na kuhusu habari ya kumpenda Bikira Maria sana. Na Biblia inataka tumpende Bwana Mungu wetu sana kwa akili zetu, kwa moyo wetu, kwa roho yote na kwa nguvu zote tumpende Bwana Mungu. Ukiwauliza ni wapi Biblia inasema tusali rozari, hawana majibu ya kukupa. Waambie tu kwamba nifungulie kifungu ambacho kinasema tusali rozari. Waambie tu kwamba nifungulie kifungu kinasema tusali nini? Tusali rozari. Hicho kifungu hakipo. Badala yake, rafiki yangu, utajibiwa tu kwa maneno maneno tu ya kijanja hapa na pale ili tu kupoteza muda. Kuna mmoja wapo katika wale watumishi wa Kikatoliki alisema, na mnukuu hapa, mtu akikuuliza imeandikwa wapi tusali rozari takatifu, jibu ni rahisi sana, mjibu kama ifuatavyo. Ili ujue imeandikwa wapi tusali rozari katika Biblia, chukua rozari utafakari. Yao ndo majibu. Lakini angalia, inaitwa rozari takatifu. Mungu ni mtakatifu. Alafu inaitwa rozari takatifu. Hebu jaribu kupima tu akili yako tu kwa kawaida tu, usitumie akili kubwa sana, kwamba Mungu anaitwa Mungu ni mtakatifu au Baba mtakatifu ambaye ni Mungu. Umeelewa? Wewe wenyewe unasema kuna mtu anaitwa kitu kinaitwa rozari takatifu, Baba mtakatifu. Haya maneno ni maneno ya mapokeo, lakini unaweza ukachukulia kama maneno ni madogo sana au ni vitu vya kawaida, lakini Mungu anachukizwa sana na matendo kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuamini, ila hapo ndipo wamefikia walimu hawa. Yaani wanajua msingi si wa Biblia, ila wanakutaka tu uamini tu, na pengine wanatumiwa na yule Mungu mwingine pasipo wao kujijua. Wanajua kabisa mafundisho haya ya kibiblia hayamo, lakini wanataka tu uamini msingi ambao kibiblia haupo. Na tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba watu hawa inawezekana kabisa, wanajua wanakoelekea, lakini wanaona kwenda peke yao au kwenda wachache haipendezi, inabidi twende wengi. Lakini nikikufundisha hivi unaona kama wewe na kutukania dini yako au no, siko katika muktadha huo. Na kufundisha uweze kuelewa kwamba ulipo ndipo au ulipo sipo. Watu husema imani eti ni imani tu, ya kwamba imani ni imani tu, cha msingi tu imani. Msingi wa imani ulio kinyume na Biblia ni upagani. Yaani kwamba ukiwa na imani tu, cha msingi uwe na imani tu, kila mtu ana imani yake. Hakuna kila mtu ana imani yake, imani ni moja tu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana imani yake nje na Yesu Kristo, imani hiyo imepotoka. Na mtu yeyote mwenye imani ya jinsi hiyo, kuzimu kuna mhusu. Sasa tukisema kwamba hivi na hivi, oh, unatuhukumu, mimi sijahukumu mtu. Ukisoma kitabu cha Biblia katika ile kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 13 inaeleza wazi. Unapata tukemee. Ukisoma pia kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao inaeleza anapaswa tukemee, tukaripie, tuonye katika mafundisho yaliyo ya kweli. Kwa mimi kukueleza sijakosea, kwa sababu natumia mifungo ya Biblia vinavyonitaka nifanye mambo ili nikusaidie wewe ambaye hujaperuzi mambo kwa msingi upate kuyaona na kuyaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo rozari ni punje tu. Punje hizo kazi yake ni kumwabudu Maria, sio kumwabudu Mungu, ni kumwabudu Maria. Na ukiabudu kitu nje na Mungu, hiyo ni miungu. Ikumbukwe kuwa ibada ni kwa Mungu tu, sala ni kwa Mungu na maombi ni kwa Kristo Yesu au Mungu peke yake, si mwanadamu. Lakini hawa ndugu zetu wanasema tumuombe Bikira Maria, Na wametunga hadi sala, kuna sala za wafu, sala za Bikira Maria, kuna sala zimetungwa mle, tuzifate zile sala ili tuweze kufika mbinguni. Mtu anasema kwa herufi kubwa, sala kwa Bikira Maria. Sasa sala kwa Bikira Maria amekuwaje tena? Mama wa watu alishajizalia Yesu wake. Mungu kama alimweka mbinguni anajua mwenyewe yuko huko anakula maisha yake. Mnamtusha mzigo wa huyu mama mzigo wa nini? Huyu mama huyu Bikira Maria mnamtusha mzigo wa nini? Hajasema niombeni mimi, Mungu hajasema muombeni yeye, lakini mmemtusha mzigo mama wa Mungu, mama wa Mungu. Yeye mwenyewe hapo alipo, ndugu zangu, hakuwahi kuhubiri wala kusema chochote kuhusu habari ya masuala ya kwenda mbinguni. Kila mtu anapambania nafsi yake mwenyewe. Kila mtu anapigania namna gani atafika mbinguni. Lakini mama huyu wa watu mmekuwa mkitusha mizigo mingi ambayo haihusiani. Mwacheni mama watu apumzike. Mwacheni mama watu apumzike. Amekosa nini sasa mpaka mngangane yeye tuombe, tuombe? Yaani yeye atakuwa anakesha kuombea hii dunia nzima, mtu mmoja aombee watu wote. Anaombaga tu, anaomba tu. Mbona matukio yako mengi? Aombee wazinzi, aombee walevi, aombee waabudu sanamu, aombee si wachawi, aombee si wa watoto, aombee si wanauza watu, aombee vibaka, aombee waturutumbi. Kweli? Huyu Bikira Maria amekosa nini? Mwacheni mama wa watu aishi kwa amani. Na hii rozari kama jinsi tulivyoisema imekuja kufika katika hatua tuliomo sasa hivi ya kushika vishanga shanga hivyo. Katika miaka ya 1900 hapo. Ndio imeanza kukua katika hiyo sura, lakini hapo kabla ya hapo rozari haikuwa hivyo. Kwa hiyo muulize huyo paroko wako au padri wako kwamba hivi rozari kabla ya miaka ya 1900, kabla ya jinsi ilivyo leo, ilikuwa inafananaje? Akueleze jamani, inaitwa ua la waridi. Ilikuwa inapewana na watu ambao ni wapenzi kama kumbukumbu au zawadi. Ilikuwa inaitwa nini? Inaitwa rozari. Mmeifanya kama ilizi sasa, kanisani mnayo, bafuni umevaa, kitandani umelala nayo. Yaani imekuwa sasa kama ndio ulinzi wako, rozari. Pengine rozari ni ya miti, pengine ni ya plastiki, yaani unafanya mti kuwa Mungu wako au umefanya plastiki kuwa Mungu wako. Hebu tuwe makini sasa ndugu zangu, tuchimbue maneno ya Mungu. Siku zimeisha. Tusipoteze muda, siku zimeisha. Tusipoteze muda, siku zimeisha. Tufundishane katika kweli na haki. Kila mmoja apotee kwa haki, sio kwa kupotezwa bila kujua. Ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 9 mstari wa 16 inaeleza yeyote aliyempoteza mtu yule naye amepotea pia na ameangamia. Yaani wewe uliyepotezwa na mtu aliyekupoteza, yeye aliyekupoteza, na wewe ambaye umepotezwa bila kujua, na wewe pia umefanyaje? Umeangamia. Sasa nini maana ya kanisa Katoliki? Kanisa Katoliki wanasema ni moja lenye asili moja. Ndio tafsiri yao sasa. Yaani Yesu Kristo. Ibada zao ni za namna moja. Kanisa Katoliki hilo ibada zao ni za namna moja. Yaani mtu akiongea leo Mathayo 6 Musoma, ataongea Mathayo 6 Dar es Salaam, ataongea Mathayo 6 Vatican. Utawala wao ni mmoja, kwamba wanamtarajia mtu mmoja tu ndio bosi kule, anaitwa Papa. Mambo yote yahusuyo kanisa hufanywa kwa namna moja pote ulimwenguni. Kama ni ibada ya Bikira Maria, wote ulimwengu mzima watafanya. Ndivyo Ukatoliki unavyotakiwa kuwa. Kanisa takatifu, yani kwamba aliyeanzisha kanisa hilo ni mtakatifu. Sasa tujiulize, kanisa Katoliki limeanzishwa na mtakatifu? Hilo kanisa la Roma ni Katoliki. Tumesema ibada zao ni ibada za miungu. Je, aliyeanzisha ni mtakatifu? Kanisa Katoliki maana yake limeenea pote, ndio maana ya Katoliki kwamba limeenea pote. La mitume maana yake lina msingi na nguzo za mitume walioishi na Yesu. Ndio maana yake. Lakini sasa ukijifunza kwa kina unagundua kwamba mitume wale wa Yesu waliuawa kwa sababu ya kuongea ukweli, kwa sababu ya kuzuia zinaa, kwa sababu ya kuzuia ibada za sanamu, kwa sababu ya kuzuia mambo ya urafi, kwa sababu ya kukataa mila na desturi, kwa sababu ya kukataa kumwabudu Kaisari. Unaona, wakauawa wale watu. Hata Yesu pia aliuawa kwa sababu walidai kwamba anajiita kwa mfalme. Kwa wale wafalme wa Kirumi wakakasirika, wakaamua kumuua Yesu. Umeelewa? Sasa wanasema kanisa ni la mitume. Mitume vipi wakati kanisa yenyewe mitume ndio waliuliwa na watu wao waliwaua ni wale wenyewe? Yaani kanisa la mitume wakati wao wenyewe ndio waliua wale mitume. Sasa inakuwaje kanisa la mitume kama mitume wa Yesu wao ndio waliowaua? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi uliwaua wewe, waliuawa na Warumi, ambao Warumi ndio msingi wa Roma ni Katoliki. Je, Roma ni Katoliki ni kanisa linalofuata mafundisho ya mitume?
Waliokuwa na Yesu, au wanafuata yale yatokanayo na Papa na maaskofu wake kupitia kitu kinachoitwa mila takatifu? Kwa sababu kama ni kufuata misingi na mafundisho ya mitume wa Yesu Kristo, tungekuta Katoliki, Roma ni Katoliki wanafundisha kuhusu habari ya usiabudu sanamu. Wangekuwa hawaruhusu watu kunywa pombe. Wangekuwa wanazuia watu kufunga ndoa wakiwa tayari wana mimba. Wangekuwa nakataa. Unaona? Lakini sasa hawa watu wana mila takatifu, wana mafundisho yao ambao wao wenyewe wanayajua misingi yake ni nini. Halafu neno Katoliki linatokana na kivumishi cha Kigiriki. Hapa sasa tunapata uhalisia kamili wa Katoliki. Katoliki inatokana na kivumishi cha Kigiriki ambacho kinatamkika kama Katholikos, lenye maana ya kamili, kadiri ya utimilifu, kinyume cha vipande vipande. Maana ya neno Katoliki ambayo linatokana na kivumishi cha lugha ya Kigiriki ambacho kinatamkika kama Katholikos, kinamaanisha kamili, kadiri ya utimilifu, kinyume cha vipande vipande. Je, kanisa la Roma ni Katoliki liko kamili? Je, linafuata uadilifu ambao Yesu Kristo aliuacha? Je, haliko kinyume cha vipande vipande? Kwamba Biblia inasema usiabudu miungu wengine, wenyewe wanakuwekea rozari. Biblia inasema usiabudu miungu wengine, wanachonga sanamu wao. Je, liko kamili, haliko kinyume cha vipande vipande? Tunalikuta neno hilo kwa mara ya kwanza katika maandishi ya Kigiriki ya Ignatius wa Antiokia kwa Wakristo wa Smyrna mwanzoni mwa karne ya pili. Ndo tumeanza kupata neno Katoliki. Karne ya ngapi? Ya pili. Yesu alikuwa hayupo. Kwa sababu Yesu amekufa miaka ya 30 na kitu hapo. Wakati miaka 30 na kitu hapo. AD kauawa katika kipindi hicho miaka 30 na kitu. Karne moja ilikuwa haijapita, akawa ameshauawa. Lakini neno hili Katoliki tumelikuta katika maandishi ya Kigiriki ya mtu anaitwa Ignatius, aliyekuwa huko Antiokia kwa Wakristo wa Smyrna mwanzoni mwa karne ya pili. Yesu alishakuwa hayupo, alishamuua siku nyingi, ikimaanisha kwamba alipo Yesu Kristo ndipo ilipo kanisa Katoliki. Yaani maana ni kwamba alipo Yesu Kristo ndipo lipo kanisa kamili, kanisa linalokwenda kadiri ya utimilifu, kanisa ambalo ni kinyume cha vipande vipande. Ndio tafsiri yake kwamba alipo Yesu ndipo lilipo kanisa kamili, kanisa kadiri ya utimilifu, kanisa ambalo ni kinyume cha vipande vipande, lenye kadiri ya utimilifu lisio na vipande vipande, yani la kuungaunga mambo. Unaona? Kwa hiyo kanisa Katoliki kikatoliki sasa, yani kanisa Katoliki kikatoliki, yani kanisa Katoliki jinsi ambavyo Wakatoliki wanatafsiri au Warumi au Kirumi wanavyotafsiri Katoliki, linamaanisha kanisa la Kikristo linalokubali mamlaka ya kiroho ya Papa wa Roma kama mkuu wa urika wa maaskofu juu yake lote. Naona kwa tafsiri ya Kikatoliki ndio hiyo, kwamba linamaanisha kanisa la Kikristo linalokubali mamlaka ya kiroho ya Papa wa Roma kama mkuu wa urika wa maaskofu juu yake lote. Hivyo Katoliki huchukuliwa kwa maana nyingi tofauti tofauti, lakini na maana halisi ya kanisa Katoliki ni kanisa ambalo lililo kamili, lililo kadiri ya utimilifu, ambalo liko kinyume cha vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakatoliki wamekuwa wakitufundisha kwamba wapo watakatifu. Kwamba Wakatoliki wanasema kuna watakatifu. Kwa mfano Bikira Maria anaitwa ni mtakatifu, kuna mtakatifu sijui Ignasi, si kuna mtakatifu sijui nani, wako watakatifu wengi. Sasa hawa watakatifu wenyewe walijuaje kama ni watakatifu? Kama vielezo vya utakatifu ambao waamini wote wanaitiwa. Yaani kila muumini anapaswa kuwa mtakatifu, yani naye akija kufa anaitwa mtakatifu. Kwa hiyo kanisa linapendekeza watu wa Agano la Kale na wa Agano Jipya, hasa Bikira Maria, lakini pia wale waliojitokeza zaidi katika historia yake kama watakatifu. Kwa hiyo kanisa linapendekeza kwamba huyu ni mtakatifu. Yaani ina maana kwenda mbinguni mpaka hawa watu waseme kwamba huyu ni mtakatifu. Kwa hiyo kanisa linajitokeza linasema hawa watu wa zamani ni watakatifu. Hawa watu wa zamani ni watakatifu. Watu wa Agano la Kale hawa hapa na Agano Jipya hawa hapa ni watakatifu. Kwa hiyo kanisa likisema naona kuwa mtakatifu. Lakini anayeweza kuhukumu kwa haki ni Kristo Yesu peke yake. Na baadhi ya watakatifu hao wana wafuasi wengi wanaounda familia za kiroho Mara nyingi kama mashirika ya kitawa yenye karama mbalimbali. Unaona, mashirika mengi ya kitawa yanajiita kwa majina ya watakatifu. Watawa wa Agostino, watawa si wa watu gani gani hivyo. Yaani majina wanayotumia ni majina wanadai kwa majina ya nani? Ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Wakatoliki wanaamini, kanisa hilo linaamini kuwa ndani yake linadumu moja kwa moja na kwamba Wakatoliki wanaamini kwamba kanisa hilo linaamini kuwa ndani yake linadumu moja kwa moja na kwamba kanisa pekee lililoanzishwa na Yesu Kristo ambalo wanaunganishwa nalo wale wote wanaobatizwa katika madhehebu yote, kwamba ukibatizwa mahali popote pale wewe ni Mkatoliki. Hatimaye kanisa hilo linasema kuwa wale wote wasiobatizwa wanaitwa na Mungu kufanya hivyo na kujiunga nalo ili wafikie wokovu ulioletwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa tafsiri hii ni kwamba Wakatoliki wanaamini bila kuwa Mkatoliki huwezi kwenda mbinguni. Wanaamini hivyo kwamba bila kuwa Mkatoliki huwezi kwenda mbinguni. Lakini tumejifunza Wakatoliki jinsi walichokifanya. Hawa watu wamerithi mila na desturi za Kirumi, za nchi fulani na mila na desturi za maeneo yale, ndio wanazileta katika ulimwengu mzima na kuwataka watu wote wafuate na kuambia watu kwamba eti Papa ni mtakatifu, anayoyasema yanatoka kwa Mungu. Lakini mtu akijua kanisa ni lazima kwa wokovu asiingie, Lakini mtu akijua kanisa ni lazima kwa wokovu asiingie au ajitenge nalo, hawezi kuingia mbinguni. Yaani kwa hiyo ukijua kwamba kanisa hili ni kanisa Katoliki afu hujaingiamo, maana yake huwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo wanaamini kwamba wanaokwenda mbinguni ni Wakatoliki peke yake. Hutumia baadhi ya vifungu vya Biblia ikiwemo, kwa mfano wanasema hivi, wanachukua kifungu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 2. Anasema Roho anena wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Yaani kwamba wanasema eti kwamba watu siku za mwisho watu watajitenga na imani. Kwa hiyo usipokuwa Mkatoliki umejitenga na imani, ndio tafsiri yake. Kwamba wewe ukiwa nje na Ukatoliki umejitenga na imani. Utakuwa unasikiza roho zinazodanganya. Yaani kujitoa kwenye kuabudu sanamu maana yake unasikiza roho inayodanganya. Ukijiepusha na mafundisho ya mashetani unasikiza roho zinazofanyaje? Zinazodanganya. Sisi tunasema kwamba huu mstari hauwahusu hawa jamaa, ila sisi tunatakiwa tujitenge nao hawa watu ambao wanafundisha mafundisho ya kishetani, hawa Warumi hawa, kujitenga na roho zinazodanganya watu kwamba kuna toharani, kwamba bila Roman Katoliki hufiki mbinguni. Hizi roho natoka tujitenge nazo hizi ili tuweze kupona. Unaona? Haya, ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18 hadi 19 inasema watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa na wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Wanataka kutumaanisha kwamba kuna mitume au watumishi waliojitoa katika Ukatoliki, wakajitoa kwenye Ukatoliki, wakaamua kutafuta njia nyingine ya kuweza kumwabudu Mungu. Sasa inasemekana hawa walitoka katika kanisa la kweli wakaingia kanisa jingine. Lakini kanisa hili ndio kwamba ni kanisa la kweli ndio ambalo linaabudu sanamu na kuweza kutufanya tuanze kusali rozari. Wale watu wakajitoa, wakagundua kwamba mafundisho yale mafundisho ya uongo na kwamba papa na mamlaka ya kusamehe mtu dhambi, wakajitoa. Lakini hawa wanasema kwamba eti wetu walivyojitoa walijitoa katika kanisa la kweli. Lakini naambia ndugu zangu kwamba kanisa la kweli sio hili la kuabudu sanamu. Lazima ufike sehemu ujitoe, ujiepushe na kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wanatumia vifungu vya Biblia wakiamini kwamba Yesu ndiye Petro, Papa ndiye Petro. Wanaamini kwamba Papa ndiye Petro. Wanasema Yesu amejenga kanisa lake imara juu ya mtume Petro, alichunge lote kwa niaba yake. Wanaamini kuwa kila papa ni mbadala wa Petro, jambo ambalo ni kinyume na agizo lililotolewa. Ukisoma kitabu kile cha Petro, kinachomwongelea Petro, kinaonyesha wazi kabisa kwamba Mungu alifocus kwa Petro, wala hakufocus kwa mtu mbadala na Petro. Anasema papa kama askofu wa Roma ndiye mwandamizi wa Petro na mkuu wa kundi zima la maaskofu waandamizi wa mitume. Ni kweli wao ndio mfumo wao kwamba papa ndiye bosi wa kila mtu hapa, kwa maaskofu wote wa Kikatoliki ndiye bosi. Lakini Yesu hakusema amewacha mamlaka kwa papa yeyote anayekuja duniani, bali alimwambia Petro.
Akamwambia katika Mathayo 16:18, akamwambia wewe ndiwe Petro. Yani alifocus mtu mmoja akamweleza wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Unaweza ukakumbuka Petro alivyokuwa mtu ambaye mwenye kujiamini, mwenye kusimamia misimamo ya kwake. Kwa hiyo Mungu Yesu alimwambia watakuja watu wenye kusimamia misingi kama ya kwako, watasimama mpaka mwisho. Lakini hawa watu wanatumia hiki kifungu kuonekana kwamba eti Petro alikabidhiwa madaraka alivyokufa wakarithi wao. Hapana. Kifungu kinajieleza wazi kwamba wewe Petro, wewe Petro. Sio imesema kwamba wewe Petro badala yake atakuja mtu mwingine. Imesema wewe Petro juu ya mwamba huu. Na Petro ni maana yake ni wanaita Petros, yani mwamba au jiwe. Ndio kwa Kiingereza wanasema Peter. Jiwe. Peter maana yake ni jiwe. Nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu, yani juu ya Petro. Misingi ya imani ya Petro, ya misimamo yake na nini. Kuna watu watasimama hivyo katika kanisa la Mungu, na lazima lisimame katika hali hiyo ya kutetea uungu wa Yesu na ukuu wake, kutetea mafundisho ya kweli. Tunataka tusimamie huko. Hebu soma mwenyewe kwa makini huku ukirudia rudia andiko hilo. Andiko hilo halimaanishi watu, bali namkusudia mtu, sio watu. Lakini utawala huo wa Roma ndio ulimuua huyo Petro, wanasema kwamba aliwakabidhi vijiti au aliwakabidhi utawala, kitu ambacho ni uongo. Petro aliuliwa na wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuelewe vitu kama vile. Wanasema Mathayo 7:24-25, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Sasa wanadai ni wao sasa. Hawa watu wanadai kwamba historia ya miaka 2000 sasa imedhihirishwa kwa ukweli wa maneno hayo kwa kuwa ni wengi. Lakini tukisoma Mathayo 7:14, yani wao kwa sababu wamekuwa ni wengi sana, sasa wanasema ndio kanisa limekuwa. Kanisa la kukua la Mungu sio wingi wa watu. Umeelewa? Mathayo 7:14 inasema bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Sasa kama ukwenda kwenda mbinguni ni kwa sababu ya wingi wa Katoliki walioko duniani, na mbinguni tunaambiwa njia iendayo uzimani ni nyembamba na imesonga, nao waionao ni wachache. Hawa Katoliki walio wengi kiasi hicho wanaingia mbinguni vipi wakati hali njia ni nyembamba na imesonga? Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wao kwa wingi wao wanaamini kuwa wanakwenda mbinguni, kumbe wapo njia pana iingiayo wapi? Kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu zangu, kama una swali, una hoja, una dukuduku, unaweza ukanipigia kwa namba 0622 92 93 55. Mungu akubariki sana, kwa kuwa yeye ndiye Bwana na mweza wa kila kitu.